Yes, mtazamaji wa KASACO Media, karibu sana kwenye meza yetu ya magazeti ya siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa 4 2026. Karibu sana. Gazeti namba 1 ni gazeti la Mwananchi, anasema vigogo kiini cha tatizo Kariakoo, utaipata kwenye ukurasa namba 2 na namba 3. Utitiri wa masharti ya mikopo kwa vijana watikisa bunge, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Lakini haki zilizokiuka zaidi ya mwaka 2025 utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine, gazeti la Habari Leo, anasema wawekezaji vijana washika kasi, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini Ulega wajibu majirani, utaipata kwenye ukurasa namba 7. Gazeti lingine, gazeti la Tanzania Leo, anasema Samia kubadili taswira ya Dar es Salaam, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini Samia fedha sherehe za muungano zitumike kukarabati barabara, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Gazeti lingine, gazeti la Majira, anasema Ulega ajibu mapigo kiaina kuhusu madai ya majirani, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Fedha za sherehe za muungano kukarabati barabara, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe, nasema wakazi walia fidia kiduchu, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Wapinga kuimarisha Sinza kupishana nyumba za magorofa, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini serikali yaja na benki maalum kwa ajili ya vijana kuimarisha mikopo, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Gazeti lingine, gazeti la Zanzibar Leo, nasema Daktari Mwinyi, tutaendelea uhusiano na historia na utalii, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Fedha za sherehe za muungano kutumika kukarabati miundombinu, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine, gazeti la Uhuru, Rais Samia abadili matumizi ya fedha, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini majibu ya PD World siku 730 bandarini Dar es Salaam, utaipata kwenye ukurasa namba 16. Gazeti lingine ni gazeti la Jamhuri, unasema CAG ni kivumbi, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Anakuambia vita ni kuvuti Iran na Marekani, utaipata kwenye ukurasa namba 17. Sheha hali vijana msikubali kutumika, utaipata kwenye ukurasa namba 4 kwenye gazeti la Jamhuri. Gazeti lingine, gazeti la Dira, anasema Ulega ajibu Ruto, utaipata kwenye ukurasa namba 2. Lakini Mavunde atatua changamoto za wadau madini ya metali, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine, gazeti la Mtanzania Leo, anasema DC mstaafu aimbulia kura 5 bunge Islamian, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Waziri Ndejembi aipongeza REA, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Rais Samia agiza fedha za muungano zikarabati barabara, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Gazeti lingine, gazeti la Sauti Yetu, anakuambia Mlega amjia juu Ruto, utaipata kwenye ukurasa namba 4. TRA na DCE wajadili mkakati wa ushirikiano, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Mavunde yataka wadau wa madini kujipanga, utaipata kwenye ukurasa namba 4 kwenye gazeti letu la Sauti Yetu. Gazeti lingine ni gazeti la Wamachinga, wanasema vipaumbele vinne kubeba bajeti ya vijana 2026 na 2027 kwenye ukurasa namba 3. Ulega ataka Watanzania watembee kifua mbele kuhusu barabara, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Gazeti lingine, gazeti la Mwanahabari, wanasema Ulega awajibu majirani, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Lakini kumekucha ujenzi daraja la Jangwani, utaipata kwenye ukurasa namba 4. Lakini waziri mkuu atimiza ahadi ya kumpatia kitemwendo Helena Joseph, utaipata kwenye ukurasa namba 3. Hayo ndio magazeti yetu ya siku ya leo ya tarehe 21 Ya mwezi wa 4 2026. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa KASACO Media.